Okay, wapendwa, karibuni tujifunze jinsi ya kutengeneza Edwardian corset, ambapo hapa nitakwenda kuelezea vipimo ili mpate kuelewa. Nimepima 3 nikashusha 5, kwa hiyo nikatengeneza shingo yenye upana wa 5. Nikapima bega ambayo ni 8, nikashusha nusu inchi kaungana hapa. Nikatengeneza kwapa ambayo ina urefu wa inchi 8 iko maeneo haya. Kisha nikatengeneza kwapa yangu kwa sababu ni kipande cha mbele, kwapa imepita maeneo haya. Baada ya hapo nimepima inchi 4 ya dati, kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari inchi 4 ilipopita ya dati. Humu kuna inchi 4, inchi 4 ya dati namna hiyo. Na baada ya hapo nimepunguza inchi 1 kwa inchi 1, nikanyosha mpaka chini, inchi 1 kwa inchi 1. Huu ni mstari wa kwapa, kwapa linapoishia. Tuna mstari sehemu ya kifua ni huu hapa. Tuna mstari chini ya ziwa ni huu hapa. Kisha tuna mstari wa hafu sehemu ya kiuno ya tumbo ni huu hapa, na tuna urefu mzima ambao ni 23.5. Kwa hiyo baada ya hapo nimeunganisha kuja sehemu ya mstari wa kifua namna hii, na huku pembeni pia nimeunganisha kama ifuatavyo namna hii. Baada ya hapo, kutoka hapa, hapa ni inchi 3, kwa hiyo nimepanda inchi 3 nikaongeza na inchi 1 ikawa inchi 4, iko maeneo haya. Huku nimepunguza inchi 1, huku nimepunguza 0.75. Kwa hiyo pia nitaunganisha kuja sehemu hizi ninazozionyesha maeneo haya. Sawa. Baada ya hapa, huu ndio mstari wa kifua, nimepanda inchi 1 hapa. Kwa hiyo nitaunganisha kuja maeneo haya. Sawa. Lakini pia ikumbukwe hili ni ziwa letu, kwa hiyo hapa ni inchi 4 na kwa pembeni huwa ni pana kuliko katikati. Kwa hiyo hapa ni inchi 4, huku nimepima inchi 5, inchi 5 iko maeneo haya. Kisha pia nitaunganisha hili ziwa, inchi 5 iko hapa. Kwa hiyo hili ndo ziwa letu, na kutoka huku pia nimeunganisha namna hii ambavyo mko mnaona hapa. Baada ya hapa nimepima vipimo vyangu, nimepima kifua nikaongeza na nusu inchi ya hapa, kisha nikaongeza na nusu inchi ya kushonea iko maeneo haya. Nikaja sehemu ya chini ya kifua ambapo ilikuwa ni inchi 7, nikaongeza na hizi inchi 2, nikaongeza na nusu inchi ya kushonea maeneo haya. Nikaja pia na sehemu ya tumbo ni hiyo hiyo inchi 7, nikaongeza na hizi inchi 2 na nusu inchi ya kushonea iko maeneo haya. Na baada ya hapo nikaja kwenye hips. Hips pia iko maeneo haya. Kwa hiyo hizi points nitakwenda kuziunganisha kama ifuatavyo namna hii. Na huku chini nataka niwekee tu shape ambalo mimi najisikia kuweka. Kwa hiyo nitakwenda kuweka shape design hii. Kwa hiyo nitarudi kwa hapa juu, kipimo changu kiko hapa, sorry. Kwa hiyo nitakirudisha maeneo haya, nitakirudisha hapa kipimo changu. Nayo si mbaya kwa sababu pia sehemu ya tumbo nilitaka nipa snatch kidogo ili kitumbo kiingie ndani. Kwa hiyo mpaka hapa nitakuwa nimemaliza kuchora kipande changu cha mbele. Nitakwenda pia kudeal na kipande changu cha nyuma ambapo sehemu hips inaishia. Nitakwenda kunyosha mstari ili visipate kunichanganya kuanza kukata kimoja kimoja. Vipimo vyangu nivilinganishe tu na kipande changu cha mbele. Kwa hiyo vipimo vinaishia hapa. Na hapo nimepima huku hips ambayo ni 9, nikaongeza na moja ya dati, nikaongeza na nusu inchi ya kushonea. Kwa kipimo changu kinaishia hapa, ambapo jumla kwa hapa ni 11.5. Kwa Kwa hiyo hata huku nitakwenda kuweka 11.5 inapoishia, inaishia maeneo haya. Kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari huu upande, nitanyosha namna hii. Baada ya kunyosha hivyo, huu ni mstari wa kifua. Nitakwenda kupima kifua changu. Kifua ni inchi 9. Nitaongeza moja ya dati, nitaongeza na inchi moja ya kushonea, vyovyote utakavyotaka mwenyewe. Nitakuja sehemu ya tumbo. Tumbo ni inchi 7. Nitaongeza moja ya dati, nitaongeza na moja ya kushonea maeneo hayo. Kisha nitaunganisha his point kutoka kifuani kuja sehemu ya tumbo, kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hips namna hii. Baada ya hapo nimepunguza nusu inchi nusu inchi kwa sababu hapa kuna darts ambayo nimepima tu inchi 4 kama kawaida. Kutoka sehemu ya zipu nimepima inchi 4, kisha nimepunguza nusu inchi namna hiyo, sawa. Kisha pia huku pembeni nitaingia inchi 2.5 na huku nitapunguza nusu inchi tu, kwa sababu huku nitaweka mikanda sehemu ya kufunga. Kwa hiyo baada ya hapa hii mistari yangu kutoka sehemu ya dati nitakwenda tu kuinyoosha isinichanganye sana. Nitanyoosha tu hapa na hapa nitapanyoosha na huku chini nitanyoosha kwa sababu nakuja kupakata. Baada ya hapo, kwa huku juu pia nitatengenezea kaumbo fulani kaduara ambako ni haka hapa namna hiyo, sawa. Huku tulitoka sehemu hii kuja hapa, tulikuja kwenye 4. Kwa hiyo hata huku pia tunatakiwa tuwe kwenye 4 maeneo haya, sawa.
Hapa pembeni pia atakwenda kuingia kama nusu inchi kwa ajili ya kubana kitumbo chetu.
Kisha nitakwenda kukata. Na hivi ndo vipande vyetu wapendwa. Kwa hiyo hivi ni vipande vya mbele, viko hivi, utavitengenezea na ziwa lako hapo. Okay, wapendwa, kama tunavyoona 1 2 kipande cha nyuma nimeunganisha hiyo sehemu kama mnavyoona na 1 2 ya kipande cha mbele kama hivyo. Kwa hiyo utashona vizuri, na baada ya hapo ukishaunganisha kipande cha nyuma na cha mbele utakwenda kuchana mistari ambayo wewe unataka itokee kwa ajili ya kuweka boni. Hii sehemu sikuikata, basi nitakwenda kuikata. Na somo langu litaishia hapa kwa leo. Kama kuna swali lolote, tafadhali usisite kuuliza. Asanteni.